Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo tumekutana na SNURA aka, ana AKA nyingi sana mjini, lakini natamani kusikia AKA gani anayoikubali. Mambo vipi?
Freshi za kwako.
Kwanza hongera kwa kuweza kutambulisha EP yako.
Nashukuru, asante sana.
Niambie ni AKA gani ambayo unaikubali sana, maana AKA nyingi.
Snowfire.
Lakini kuna hii AKA ya Chura kidogo kama inanipa mshike mshike. Kwani Chura ni mtu wa design gani?
Unajua bwana Chura, mimi wakati napata idea ya Chura ilikuwa ni mtu ambaye hatulii kwenye mahusiano, anarukaruka mara kwa huyu, mara kwa huyu, mara kwa huyu, kwa sababu Chura ana desturi ya kurukaruka. Lakini hii ngoma ilipofika mtaani wakabadilisha maana, wakasema Chura ni mtu ambaye mashaallah amejaaliwa, amejazia nyama za kutosha, ndo Chura mtaani huko, so mimi lakini. Kwa hiyo naona kama hiyo maana yao imekuwa ndo kubwa kuliko mimi. Unajua mimi mmoja, umeshaelewa, wenzangu wengi wamenishinda kwenye maana ya kwao imekuwa kubwa zaidi.
Huu ni mwezi pekee ambao SNURA uliamini ukitoa EP yako inaweza ikaenda.
Yeah, naamini hivyo. Ni mwezi ambao pia watu wanakwenda kwenye mapumziko. Watakuwa na muda, watasikiliza. Yaani ni mwezi ambao uko poa kabisa na umeufunga mwaka vizuri.
Unatisha.
Yeah.
Na maana utafunika hizi album ambazo zimepita sasa hivi.
Nafunika vizuri kwa upepe pe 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 pe. Yaani ukisikiliza mara moja tu nimekunasa. Utoki hapo kwenye EP.
Album ya Harmonize ndo alisema itakuwa album itafunika EP zote pamoja na album zote ambazo zipo Disemba hii.
We Harmonize anifuniki. Anifuniki, sikiliza EP yangu ndio utaelewa. Hanifuniki. Yaani msichukulie poa. Unajua msituchukulie poa poa. Haifuniki. Mimi EP yangu haifunikwi kabisa. Yaani haifunikwi na chochote. Najiamini kabisa, nasema hivi kwa upe uwanjani, EP yangu haifunikwi. Yaani mtu atakayeisikiliza kanasa atoki. Ngoma moja baada ya nyingine.
Title ya EP yako ni Jini. Why Jini?
Kutokana na wimbo ambao umeshika nafasi ya kwanza unaohusu jini. Yaani sitaki kuuelezea sana, napenda sana watu wakausikilize huo wimbo. Ila pia niliona EP niite Jini kwa sababu pia ni kitu ambacho kimekaa tofauti, kitu fulani cha kutisha. Wewe mwenyewe si unaona? Lazima ufanye kitu ambacho mtu akiona wow, yani mtu akiona ashtuke. Sio kitu kinakuwa cha kawaida kawaida, hata akimvutii mtu yani. Lakini mtu akisikia tu jini, ukiangalia na picha lenyewe, nusu mtu, nusu mtu nusu jini, wewe lazima mtu aingie ndani kuangalia.
Kuna mtu mwingine faster faster akiangalia ataamini SNURA ni miongoni mwa watu ambao wanaamini ushirikina.
Unajua siwezi kumlazimisha mtu kitu ambacho anaamini, ili mradi tu mimi mwenyewe najijua naamini nini. Ehe, mimi huko siko kabisa. Nadhani watu wangu wa karibu wanajua, wanaonifahamu wananifahamu. Ila ninapofika kwenye swala la kazi kuwakilisha, huwa sijiangalii mimi. Kwa sababu mimi ni msanii na niko kwa ajili ya kuwakilisha. Na kama unavyojua mimi ni malkia wa Uswazi. Na nimekuwa nikibeba vitu vingi sana vya Uswahilini kuviwakilisha kwenye jamii. Hata kuanzia wimbo wangu wa Majanga, ni matukio ambayo nimeyaimba ambayo yanatokea kwetu sisi Waswahili ambao hatuna kitu. Kwa mimi kazi yangu kuwakilisha. Sasa kama ndugu zangu pia yanawakuta, kwa nini siwasilishe? Mtu akichukulia kwamba ni mimi, basi na nyimbo zote achukulie ni mimi. Asichukulie hii tu, atakuwa mnafiki. Ila mimi kwa sababu ni msanii, kazi yangu kuwakilisha kila kitu kilichokuwa kwenye jamii yangu.
Swala la uchawi kwako wewe unaliamini kwa asilimia ngapi?
Siwezi kusema naliamini mimi kwa sababu sifanyi sana hizo mambo na
Uchawi.
yaani kukutana nazo vipi, huenda sijaelewa swali.
Unale sometimes watu wanasema umelala, umeamka, ukutane na nywele, sijui nini.
Hivyo vitu mimi naviona, navisikia kwenye jamii, ni vitu ambavyo vinatokea. Nisiwe muongo, vinatokea sana. Aidha kwa watu wanaonizunguka au kama mimi mwenyewe vimewahi kunitokea, ni vitu ambavyo vinatokea. Ila mimi naamini sana kwenye dua. Kwa hiyo chochote kile kikitokea, hakijatokea, mimi dua nimekuwa ni mtu mwepesi sana kufanya dua. Nafanya sana dua, nisiwe muongo.
Bado kuna wengine wanaamini
Siwezi kuelezea vitu gani vingine ambavyo ninavyo, lakini ni vya kimungu. Sio vya kishirikina, ni vya kimungu. Ila si vizuri kufanya hivyo vitu ukavitangaza. Umeshaelewa, hata dini yetu pia haitaki kuna baadhi ya vitu kuvifanya alafu ukavitangaza, lakini inakuwa navifanya sana, vinanisaidia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hata kama kuna mibomu waga inakujaga, basi inarudi huko huko kwao.
kwa mtu akikupiga bomu unasoma dua tu.
Mi dua tu. Dua tu na vitu ambavyo navifanya pia vinanisaidia.
Hujalikwa ni moja ya ngoma ambayo ilileta tafarani sana na Shilole akaweza kuizungumzia kidogo, akasema unataka kupita na upepo wake. Vipi kipindi upo studio uliblenga Shilole kwa sababu ya issue alokuwa na Alikiba inaendelea?
Wewe naamini kuna binadamu ana upepo kwenye hii dunia?
Kuna binadamu ana upepo kwenye hii dunia?
Wanadai wanatafuta kiki kupitia yeye.
Hatuwezi kuumba hata sisimizi tutaweza kuwa na upepo. Upepo wote wa Mungu. Hamna binadamu mwenye upepo. Ukishaamini hilo, huwezi kujikweza ukajiona wewe ndo wewe kwenye maisha.
Kwa jibu kama Shilole,
Amini kwamba upepo wote ni wa Mungu. Nikimaanisha kuanzia huu upepo unaopepea hadi upepo wa kazi zetu. Mungu akipanga mtu aende anaenda. Hata apite wapi, asubirie siku imetoka nini, akijatoka nini. Mungu kama hataki uende wewe, uende hata huo umetoa sijui kuna dubu wa shagani limetokea kubwa la kidunia, wewe ukatoa kazi yako inayofanana na hicho kitu. Kama Mungu kapanga uende, uende, uende.
kwa tuamini Shilole alikuwa anajikosha kwako.
Yaweza kuwa, mimi siwezi jua, maana sijakuwepo wakati anaongea. Ila mimi naamini kwamba upepo wote ni wa Mungu. Iwe wa kazi, iwe wa kupepea. Mungu ndo anapanga uende au usiende.
Isi kama ilimfikia hivi kamuuma.
Hakuna binadamu yoyote anaweza kusema yeye ana nguvu ya kumpeleka mtu au ya kumfanya mtu akahiti. Hakuna, ni Mungu.
Message ilimfikia vizuri ndio maana ikamuuma.
Message ipi sasa?
Hajaalikwa.
Kwani yeye amesema nimemuimba yeye?
Of course, kwa sababu Alikiba alisema hajamwalika, yeah.
Kumbe ndo alivyosema. Sasa hapo atakuwa kajisemesha. Hapo atakuwa kajisemesha. Au labda kaona anafanana na hizo tabia. Mimi sijui. Ila mimi nachojua nimemuimba Bingwena.
Vixen wa video ile pale watu wakakompare na Shilole, Shilole akahisi ni yeye kabisa, umeweza kumpiga dongo.
Mimi na uhuru wa kumtumia mtu yoyote ninaomtaka. Mtu yoyote namtumia. Sichagui mtu wa kumtumia. Nimemwona ni mwigizaji mzuri na anaweza kukaa kwenye video yangu na ndio maana nikamtumia.
Kwa asijishtukie.
Kabisa, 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 kabisa.
Fanya
Yaani usijihisi. Kirudi kwenye message ya umealikwa. Umealikwa si Bingwena?
Huyo
Umealikwa ni Bingwena.
Huyo tumemjua sisi.
Bingwena ndiyo, kama mnamjua ndio huyo Bingwena.
Ah, okay.
Umealikwa ni Bingwena huyo. Na tabia zake ndio hizo. Sidhani kama kuna jambo ambalo limejificha.
Ni huyu anayefanana na Jike Shupa ambaye alicheza kama video vixen kwenye ile nyimbo.
Huyo Bingwena.
Ah.
Anaweza kaa anafanana naye tabia, sijui ndio maana tuliona tumweke kwenye video.
Akavua na viatu.
Kama ulivyomuona ndo tabia zake.
So kuna mahusiano gani kati ya Bingwena na jini?
Bingwena na jini wanaweza kuwa wana mahusiano kutokana na tabia za Bingwena. Bingwena ana tabia nyingi sana. Nyingi mno, mno ambazo ni mbaya. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo utaelewa tu kwamba kumbe Bingwena na tabia hizi anazo. Utakaposikiliza jini.
Kwa hiyo Bingwena kwamba ni jini aliyechangamka ama sielewa au jini?
Yaani si kwamba Bingwena ni jini aliyechangamka, hapana, haimaanishi hivyo. Labda niwape kidogo pengine muelewe kuhusiana na jini. Huyu jini yuko kwenye mwili wa mtu. Amewekewa. Kwa hiyo huyu mtu anafanya vitu pasipo kujielewa. Kwa sababu ana jini. Lile jini linamshawishi kufanya vitu vya ajabu. Sasa mkitaka kujua huyo jini kapewa nani, mtajua huko. Huyo jini kaletwa na nani kwa huyo mtu, mtajua huko kwenye hiyo nyimbo.